Mapema Jumatano, katibu mkuu wa CCM akiwasili katika shule ya msingi Ubungo Kisiwani, ambapo anazindua madarasa mawili yaliyojengwa na chama hicho na kisha kutoa maagizo.
Nimeona pale madawati yameandikwa donated by CCM. Nikitoka hapa tu vile vibao vyote na vikaratasi viondoke. Viondoke kabisa, na hata hizi bendera tukishaondoka tu zishushwe. Kwa sababu shughuli ya chama itakuwa imeisha. Lazima tulinde mazingira ya shule yawe na alama za kitaifa. Bendera ya CCM sio alama ya kitaifa, ni alama ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo kwa nafasi hii nasema asante sana, maana tumeondokewa sasa kidogo na tatizo la upungufu wa vyumba vya madarasa, na tukipata vyumba vingine viwili tatizo letu litaendelea kupungua.
Katibu mkuu akafika kituo chake cha pili kwenye ziara yake, ambapo hapa ndipo akafichua uamuzi ambao alishaufikia wa kutaka kukaa kando, lakini akashauriwa aendelee.
Siasa za kiutendaji na usimamizi wa chama kikubwa kama hiki, nina umri wa mwaka mmoja. Nilikejeliwa sana, nikaitwa majina ambayo kwa kweli ni ya uonevu. Wakati mwingine nampigia mwenyekiti, hii kazi ulionipa vipi? Mwanangu mkubwa akasema kama ningekuwa na hiari ya kuamua kazi gani na kufaa, ningekwambia baba, achana na kazi hiyo. Mtu aliyenifariji kwa sababu ya uzoefu wake, maana anajua misukosuko ya uongozi, ni Dr. John Pombe Magufuli. Kama nitakuwa bado na nguvu, chaki yangu narudi kufundisha. Sasa nimeshakomaa.
Dkt. Bashiru akaeleza umuhimu wa viongozi vijana kuhakikisha wanapata somo la kuongoza na kuwataja wakuu wa mikoa miwili ambao wanapaswa kuanza na hilo.
Kaanza mafunzo hayo ambayo nimeshaorodhesha ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wa Mbeya.
Kando na hilo, Dkt. Bashiru akagusia kampeni kadhaa ambazo zimekuwa zikifanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na kusema nyingi zinaonekana mzigo kwake.
Sasa umebeba mambo mazito, magumu, elimu gumu, ardhi gumu, mirathi ndoa gumu, mpaka unazeeka.
Sheila Mkumba, AzamNews, Dar es Salaam.